Tatizo la kukoroma limekuwa common sana sasa hivi. Watu wengi wamekuwa wakifika hospitali wakiwa wana complain pia ya kupata snoring, yani kukoroma. Naomba tu nitoe elimu kwa dakika chache kuhusiana na tatizo hili la kukoroma, lakini pia nishauri jamii juu ya tatizo hili la kukoroma kwamba ni namna gani unaweza ukajiepusha na tatizo la kukoroma, lakini kwa ambao tayari wana tatizo hili la snoring ni vitu gani ambavyo vya msingi vya kuzingatia ili waweze kuondokana na tatizo la snoring. Ziko sababu nyingi sana ambazo zinaweza kuleta tatizo la kukoroma. Kwa kukoroma yenyewe ni dalili, sio ugonjwa. Kuna vitu vingi vinaweza vikasimama vikawa ni sababu ya mtu kupata tatizo la kukoroma. Inawezekana mtu ana structural anomaly, ana tatizo la ki structure kwenye throat, yani kwenye koo. Viko vitu vingi, lakini sababu nyingine ni obese, yani mtu kuwa na uzito mkubwa, mtu kuwa na BMI kubwa. Kwa hiyo mtu unapokuwa na mwili mkubwa sana unakuwa kwenye hatari ya kupata tatizo la snoring, la kukoroma. Na kukoroma, ukiwa unakoroma kipindi cha mwanzo kwenye hatua ya kwanza kabisa tunaita primary snoring, unakuwa unakoroma na unakuwa hauwezi kunotice, yani hauwezi kujua kwamba huwa unakoroma usiku, isipokuwa unapata taarifa kutoka kwa bed partner. Inawezekana unalala na mtoto au unalala na mkeo au mmeo, asubuhi ndo anakuambia kwamba huwa unakoroma sana usiku. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa iko hivyo, lakini baadaye tatizo hili linaweza likawa pana zaidi, hii hali inaweza ikawa kubwa, yani ikafikia kwenye hatua ambayo ni late, ukajikuta unapata tatizo la tunaita ni apnea, yani unabanwa kama na pumzi, unapata kama jinamizi, pumzi inabana, unabana, unashindwa kupumua kama sekunde 10, then pumzi inaachia. Kwa hiyo tatizo hili likifikia kwenye hatua hiyo tunaita kitaalam tunaita obstructive sleep apnea hypopnea syndrome au obstructive sleep apnea. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni hatari sana kwa sababu unaweza ukajikuta una hewa ambayo unavuta inakuwa ni ndogo, kwa sababu unapopata obstructive sleep apnea, kwa maana kwamba hewa inakuwa haipiti vizuri. Dalili za kukoroma ni zipi? Unaweza ukajikuta umeamka asubuhi ukasikia maumivu makali sana ya kichwa, tunaita morning headache. Unaweza ukajikuta umeamka asubuhi unasikia maumivu makali sana, ni miongoni mwa dalili ya kwamba pengine usiku ulikuwa haupati hewa vizuri, ulikuwa unapata snoring, ulikuwa unakoroma sana usiku. Lakini dalili nyingine ni kupata kulalalala mchana, tunaita daytime somnolence au daytime sleepiness. Unakuwa unalala sana mchana. Inawezekana upo kwenye kikao ukajikuta unalala unasinzia, au upo darasani unasinzia unalala. Ni dalili ya kwamba hewa pengine ulikuwa hauipati vizuri usiku wakati umelala. Unajua ubongo wakati umelala ubongo unahitaji oxygen ya kutosha sana ili kuweza ku regulate mifumo ya mwili. So unapokuwa unakosa oxygen ya kutosha kwa sababu ya kukoroma, unaweza ukapata dalili hizo kwamba mchana, wakati wa mchana unajisikia usingizi kwa sababu ubongo unahitaji kufanya compensatory mechanism kufidia kile kiwango cha oxygen ambacho kilitakiwa kiingie wakati wa usiku. Kwa hiyo ni vyema kama una tatizo la kukoroma, fika kwenye kituo cha afya au hospitali ili kuweza kuonana na madaktari ili uweze kupatiwa matibabu. Lakini kingine ni shauri jamii kwamba tuwe na utaratibu wa kufanya mazoezi kwa sababu kuwa na mwili mkubwa sana inawezekana kutokana na ulaji wa vyakula vya mafuta kwa wingi sana. Yaani huko ulikuwa normal before, lakini baadaye ukajikuta unakula sana vyakula vya mafuta kwa wingi sana, na baadaye ukajikuta unaanza kuwa na tatizo la uzito mkubwa sana, unakuwa na BMI kubwa, unajiweka kwenye hatari ya kupata tatizo la snoring. Kwa hiyo ni vyema tukawa na utaratibu wa kufanya mazoezi angalau mara mbili kwa siku, lakini pia turudi kwenye vyakula vya asili ili kuweza ku maintain, kuweza kuweka afya zetu sawa. Lakini kikubwa utaratibu wa kufanya mazoezi ni muhimu sana. Watanzania wengi tumejisahau kwenye upande wa mazoezi, kitu ambacho kinaweza kikalinda na kikaweza kikakuprotect. Mazoezi yanaweza kaprotect afya yako against magonjwa mengi sana, ikiwemo magonjwa ambayo ni ya muda mrefu ambayo hayaambukizi, non communicable disease. Asante.